Tumesimama hapa juu tumekuja, mtoto alianguka kutoka saa 6 kwa maji, tukiambiwa mtoto walifika huku kuswim leo, walikuwa na swimming lessons, ni shule yetu. Sasa wakakuja waswim, mtoto hata hawakuwa wameswim, ameshakosekana. Kwenda kwa maji watoto, ticha juu ni mtoto wa ticha, ticha akaanza kuita mtoto wake aone kama anajua kuswim, kumuita Lisa haoni mtoto, wakaanza kukuwa na wasiwasi. 20 minutes, 30 minutes, mtoto haonekani. Guards wanawaambia guy, mtoto haonekani. Wanasema acha kwanza tu admit hawa wengine greedy of money. Wanasema kwanza wa admit wale wengine ati ndio watawatafutia mtoto. After 40 minutes, around 40 minutes, because ndio ilionekana iko serious, wakaenda wakawaambia let us see the CCTV footage juu ndio easy kuona huyu mtoto. We can't be searching for this baby na macho ati weenda weenda, na we have the footage, CCTV footage. Wakasema tuonesheni, ati they have the guts kusema they don't have the password. How dare they? Ati hawana password. Ingekuwa ni mwizi alikuwa amekuja kaiba huku, CCTV ingekuwa imeonekana. Another thing, mbona walitoroka? Another thing, mamake because she was so cool, akaona the another step anaweza fanya, anaweza tu enda kwa polisi aulize nini, awaambie shida yake. Alienda akaambia polisi, mama ati mtoto wangu haonekani, akasema she's irresponsible. How dare she? Na ni polisi mwanamke anasema ati mamake ako irresponsible. Hiyo shameless, so shameless. Tunataka haki na mamake amekuja.
Mnaona siri? Si mnaona siri? Kwa sababu nimelia since saa 7. Nimelia kutoka saa 7. Wakati nilinoti mtoto hayuko. Sisi tulienda kuswim, nikaacha mtoto amekaa chini, nikaenda kubadilisha. Hii yenye nimevaa na kinyasa iko ndani. Kurudi not less even 5 minutes. Because mimi huwa naulizia mtoto wangu every time. Kauliza Rista ako wapi? Teachers wakanoti ni kama Rista hayuko. Tukaanza kumtafuta. Tukaanza kumtafuta immediately. Immediately. Na hao divers walikuwa hapo hawakusimamisha what was happening.
Waliendelea.
Hao waliendelea. Sisi tulitafuta mtoto, tukatafuta mtoto, tukarudi tukaenda, nikaenda hapo kwa reception, nikawaambia naomba mniangalilie footage, mtoto wangu hapatikani. Aliniambia wanashughulika. So nikafikiria it is like 5 minutes, nikagoja, nikanyamaza, nikakaa, bado tunazunguka. Nikarudi saa 8 after one hour, nikawauliza mumeniambia mnashughulika, kwani ni nini mnashughulika? Kufungua CCTV unashughulika nini? Kaniambia tunashughulika. Kawaambia pana, mi nataka kuona hiyo footage. Nikakaa hapo chini, mi nikalia, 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 nimeishiwa na nguvu. Wakarudi wakaambia madam moja tuko na yeye, CCTV room inafunguliwa, mpeleke na hapo nyuma. Sisi tukaenda tukafika kwa hiyo room, haikuwa imefunguliwa, tukakaa kwa mlango, tukakaa like 5 minutes ndio nikapigia kuna mzazi nikamuuliza, kuna polisi unaweza kuwa unajua, umwambie akuje hapa, ambia watu wa authorize wafungue CCTV nione mtoto wangu alikuwa maybe alienda wapi. So nikimpigia simu hapo nikauliza huyo madam, na tumeambiwa tukuje hapa, kwani hao wanafungua CCTV wako wapi? Akasema, nikamwambia mimi nimerudi, nikamwacha kama amekaa hapo, nikarudi nikamwambia mnasema tukae hapo, kwani hiyo CCTV inafunguliwa aje? Hawakurespond. So immediately nikaenda police station junction, nikaenda nikawaambia mi nimekuja mnisaidie, twende hapo Olive, mtoto wangu amepotea, nao nawaambia wafungue footage nijue mtoto alienda wapi, hawajaniambia. So nikaomba polisi juu maybe niliona wanaweza ogopa polisi wakuje. So polisi wakaniambia waandikishe statement. On the process, polisi mwingine hakukuwa amevaa uniform, alikuwa amevaa casual. Akaanza kusema the school and the school and the mother, they are irresponsible. So I was wondering if I was irresponsible, my son mimi nakanga na yeye hapa na hapa, how nilikuwa irresponsible aje?
Na kama ningekuwa irresponsible hata singeshughulika kumtafuta. So mimi nikawaambia nimekuja ili muende mnisaidie nifungulie footage nione mtoto wangu ako wapi. Hawakunisaidia. Wazazi wengine wakakuja polisi wakaplead na wao hawakukubali. So si tukashika barabara hopeless, tukarudi hapa. Tukakuja tukawaambia tena, bado wanasema ati lab technician, ati sijui technician is coming. Na first of all tukiwa hapo kwa police station they conducted Olive, waliconduct watu wa Olive. So sijui ni management ama ni the owner ama ni nani, wakawaambia
Okay. Fanya aje?
wakacontact Olive. Huyo mtu akasema ati au tumewaambia tunashughulikia technician, waambie tunashughulikia technician. So umeenda kwa polisi kuomba akusaidie, polisi anaenda behind you, anaongea na mwenyewe, then anakutupia mkono anakwambia we goja.
So walikuwa wanajua.
So we goja, goja nini? Goja technician akuje. So mi nikawauliza niligoja.
Ruta king'ori king'ori.
So mi nikauliza nimegoja kutoka saa 6:30, saa hii ni saa 10, mnaniambia I still wait. Eh?
Kutoka saa ngapi?
Na kama mtoto wangu hiyo immediately alianguka, kama alianguka kwa pool hiyo time wakati nilinote juu mimi nilikuja tu immediate, hata sikukaa more than 4 5 minutes. Saa hiyo tu maybe kama wangekuwa tu keen na hao divers wangeanza kuangalia kwa pool na tuone mtoto maybe hata kama angekuwa amekunywa angerudi hai, lakini sasa sijui mtoto alifanya nini.
Kwa maji kwanza. Amekunywa maji kidogo. Eh?
Mtoto mwenyewe hata nashangaa na wauliza mtoto, mtu akianguka kwa maji huwa anasink kama ana float? Mimi nashangaa iweje ati mtoto wangu alisink, kwani alikuwa amewekelewa mawe akasink?
Kutoka 12. Kutoka 12 hadi saa hii.
Eh.
Eh, saa hii saa
Ah, swali lingine
na tumbo haijafura, na tumbo haijafura.
na tumbo haijafura.
Alafu tunauliza, tuko na maswali mingi sana tunauliza na tunataka majibu.
Management iliwacha hapa ama?
Na tuko na maswali mingi sana tunauliza juu hakuna kukul, tunakul wanatuambia ati mwili inaenda kupelekwa postmortem, ikifanyiwa postmortem alafu what next?
Ah, mimi ombi langu kwa sababu I have been stressed from saa 6:30 until now and you can see I'm strong, but I was not like this.
Tunataka justice.
I was so hopeless. Sikuwa hadi naweza kusimama, but ni ile nimelia, nimelia, nimeisha nguvu. Sasa saa hii ile kitu nauliza, mimi nataka nione footage iniambie mtoto wangu alitoka hapa akaingia hapa na
Ehe. Uridhike na to make the morning easy.
Kwa swimming pool alipatikana saa ngapi? Ama ndio amejulikana?
Saa hii. Saa hii saa 1. Saa 1 ndio mtoto ametolewa na tunaambiwa hakuna management, hakuna mtu huku, lakini tunashindwa nani amezima stima kama hakuna mtu. So it means kuna watu wako huku still wako ndani wamejificha. They're still inside hiding themselves and we have so many questions. Why didn't he float? Another question. Kwa nini hana maji kwa tumbo? He looks so alive, by the way. He looks so lively.
Ninafinya finya hivi.
Anakaa mtu ako uhai from 12 till now. From 12, kutoka 12 hadi Ametolewa kwa maji saa hii.
Ametolewa kwa maji.
Ametolewa kwa maji saa hii tukiwa hapa. Ametolewa kwa maji saa hii tukiwa hapa. Lakini tuko na maswali, hajafura tumbo, haja float, tunashindwa hiyo maswali yote, tunataka majibu.
Na tunataka kujua kwa nini management ilienda.
Eh. Na wenye wamempata si wa huku.
Tunataka kujua kwa nini management ilitoroka. That is what we want to know as parents.
That is Alafu niulize, kulikuwa na watoto wengine walikuwa na swim huko, mbona hawakuona huyo mtoto kama alikuwa huko kwa maji? Kulikuwa na watoto wengine walikuwa na swim hiyo, mbona hawakuona? Alafu kama alipita hapo soja wakiwa soja hawakuona mtoto akianguka kwa maji.
Hakuna mahali tunaenda.
Kuna kitu fishy, tunataka kujua majibu, tunataka kujua majibu.
Si swimming pool kulikuwa na watu wengine walikuwa na swim. Hakuonekana akianguka.
That is the question. Na kulikuwa na soja.
Imagine venye nimekuja, imagine tu. Venye I think tumekuja tukiwa na mbio.
Rĩu ĩkwene yake. Paxson yake.
Paxson